Wito kwa Wazanzibari sote kwa ujumla wetu tuone kwamba jambo hili linatuhusu na kila mmoja wetu ajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize kwa amani na salama, lakini vile vile kila mmoja wetu atunze kauli zake na vitendo vyake ili asije akawa yeye ndio aliyesababisha kuharibika kwa amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, nayasema haya nikijua wazi kabisa kwamba vurugu haianzi kwa bunduki. Vurugu inaanza kwa maneno au vitendo utakavyomfanyia mtu. Kwa hivyo tuendelee kuhimizana kwa kwamba tuhakikishe katika kipindi hichi kilichobaki mpaka siku ya uchaguzi tuwe na amani katika nchi yetu, na ndani ya siku ya uchaguzi basi tutekeleze yale tuliyotakiwa, tulioambiwa yanafaa. Tunatakiwa tukapige kura, tutoke tukapige kura. Baada ya kura ufanye nini? Rudi nyumbani kwako au nenda kwenye shughuli zako bila ya kusababisha jambo lolote litakalovunja amani. Na baada ya pale yatatoka matokeo. Tuna wajibu sote kukubali matokeo yatakayotoka, kwa sababu ndio demokrasia. Demokrasia inasema vipi? Wengi wape.
Wala tusiwe tayari kusema twende barabarani tufanye maandamano. Haya ni mambo Kiislamu ni haramu, hayafai kuyafanya, na sisi tuepuke na tujue kwamba baada ya maisha haya tulionayo kuna kama tusema karibu jirani, kuna maisha akhira ya kudumu, sio miaka 20, 30, 40, 50, 100, hapana, ya kudumu. Wa idha kunta bihi ajabta an taj'al abdaka Husain ala Mwinyi an tahdi qalba abdika Husain al-Mwinyi ila alhaqi wa ila sirati mustaqim fa innahu la yahdi alhaqi illa anta.